بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya MTUME MUHAMMAD sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama tulivyoahidi kuwa insha Allah taala kuanzia kikao cha leo tutaanza kuzungumzia Ghazwatu Uhud, mojawapo wa vita muhimu na mashuhuri sana ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake walipambana dhidi ya washirikina. Ghazwatu Uhud. Uhud الجبل المعروف بالمدينة. Uhud ni jabali lajulikana katika mji wa Madina. Summiya bihadha al-ism litawahhudihi an jibalin ukhar hunalika. Imeitwa Uhud yani kwa sababu liko peke yake, halikuunganika na majabali mengine ya Madina, likaitwa Uhud. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothibiti katika Bukhari na Muslim, akilizungumzia hili jabali asema katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu fi sahihain, قال أنس: نظر صلى الله عليه وسلم إلى أحد فقال. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alilitizama Jabal Uhud kisha akasema hivi: inna Uhudan jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud ni jabali ambalo linatupenda sisi Waislamu na sisi twalipenda. Vita hivi vilinasibishwa na hili jabali kwa sababu vilitokea chini yake, inajulikana kama Ghazwat Uhud, na mpaka leo jabali hili liko pale, na makaburi ya masahaba waliouawa katika vita hivi mpaka leo yako pale pale. Hadathat Ghazwat Uhud نهار يوم السبت للنصف من شوال من السنة الثالثة للهجرة. Vita hivi adhimu vilitokea katika mchana wa siku ya Jumamosi tarehe 15 au katikati ya Shawwal mwaka wa tatu baada ya Hijra. Sababu, kitu gani kilichopelekea mpaka vikasimama vita vya Uhud? Anna Quraishan lamma raja'u min Badr ila Makkah, Maquraish waliporudi kutoka katika vita vya Badr wakiwa wameshindwa, karudi Makkah. Waqad usibu bimusibatin lam yusabu bimithliha, na walikuwa wamepatwa na msiba ambao hawajawahi kupatwa na mfano wake katika misiba iliyopata. Min qatli sanadidihim wa ashrafihim, kuuawa kwa wakubwa zao na waheshimiwa katika wao. Kwa sababu hiyo, Ittafaqu ala an yaqumu biharbin shamilatin ضد المسلمين تشفي غيظها وتروي غلة حقدها. Wakaafikiana Makuraish kuwa wasimame kupigana vita vikali dhidi ya waumini ili waponye hasira zao. Walikuwa na hasira sana, kwa wataka kulipiza kisasi. Wa akhadhat fi al-isti'dad li khawd mithli hadhihi al-ma'rakati al-'azima, ma'rakati Uhud. Kwa wakaanza kujiandaa kuanzia wakati huo, wakawa wajiandaa kwa ajili ya vita hivi adhimu, kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliokuwa Madina. Katika wale ambao walikuwa na nashat kubwa zaidi katika Makuraish, kana Ikrima ibn Abi Jahl wa Safwan ibn Umayya wa Abu Sufyan ibn Harb wa Abdullah ibn Abi Rabi'a akthara zu'amai Quraish nashatan. Hawa tuliwataja ndio walikuwa na nashati zaidi katika Makuraish. Ikrima sababu baba yake ameuawa Abu Jahl. Safwan ibn Umayya baba yake ameuawa. Abu Sufyan ibn Harb ndio amebakia katika watu wazima ambao waheshimiwa katika Makuraish, na Abdullah ibn Abi Rabi'a. Hawa wanne hawa wakawa na nashat na hamasa sana li khawdhi hadhihi al-ma'araka. Makuraish kwa kuwa wajiandaa kwa ajili ya hivi vita, awwalu ma fa'aluhu bihadha as-sadad annahum ihtajazu al-'ira allati kana qad naja biha Abu Sufyan والتي كانت سببا لمعركة بدر. Jambo la kwanza kabisa, ule msafara ambao ulisalimika katika vile vita vya Badr, kulikuwa kuna vitu viwili, imma ni vita au wapate ule msafara wa biashara. Ule msafara wa biashara ulisalimika na Abu Sufyan, ukarudi Makka salama, vikasimama vita vya Badr. Ule msafara wa biashara ule, jambo la kwanza waliuzuia, hakuna mtu yoyote aliyechukua bidhaa yake. Ule msafara ambao ulikuwa ndio sababu ya vita vya Badr wakauzuia. Waqalu lilladhina kanat amwaluhum fiha, kisha wakawaambia wale ambao mali zao ziko pale ndani, inna Muhammadan qad watarakum wa qatala khiyarakum, Muhammad huyu amewaulia jamaa zenu na nyinyi hamjapata kulipiza, amewaua wabora katika nyinyi. Fa'inuna bihadha almal ala harbihi, basi nyinyi tusaidieni na hii mali kumpiga vita Muhammad. Na hapa tuona umuhimu wa mali katika jambo la vita. Huwezi kuingia katika vita wewe hujajipanga. Hata hawa kufar na ujinga waliokuwa nao wa shirki na nini, walikuwa wajua kuwa kuna umuhimu sana. Kabla hujaingia katika kuingia katika vita lazima ujipange. Vita vinaweza kwenda miaka miwili mitatu, wewe unajipanga vipi? Kula nini? Si mmepanga vita, muingia kwenye vita kisha ndaa kweli kweli bwana, hao mwanza kukimbiana, hamna silaha, hamna chochote. Ndio vita ambavyo makhawarij leo watakao Waislamu waingie ndani yake. Yani watu waona vita, watu wapigana tu. Kitokea mada, mbona nchi fulani hawaendi vitani? Wajijua wao, kila mtu ajipanga. Wangapi walioingia katika vita wakajuta? Wachana na nchi ndogo ndogo, nchi kubwa ambazo zina uwezo mkubwa huingia katika vita wakajuta kwa nini wameingia katika vile vita. Kwa hiyo kabla hujaingia katika mambo sijui kwanza mbona waingii sasa hivi kitokea mbona nchi fulani ya Kiislamu haingilii, wewe na watu waenda tukijinga kijinga. Kila mmoja ajijua uwezo wake ni kiasi gani. Kwa hawa mabwana na ushirikina wao walikuwa wajua umuhimu wa kujipanga kabla ya kuingia katika vile vita.
Kwa wakawaomba wale wafanyabiashara, hii mali hii ambayo imesalimika tuachieni, tupangeni jeshi. La'allana an nudrika minhu tha'rana biman asaba minna, huenda tukalipiza kisasi kwa wale waliouawa katika sisi. Na wale mabwana waliposikia hivyo, pia wao na watu wao wameuawa, ni njia ya msafara yao. Faajabu lidhalika, wakakubali kwa kuwa lengo ni hilo, sisi turadhi, mali yetu tutaitoa. Wakanat alfa ba'ir, na ilikuwa kuna ngamia 1000, ngamia 1000 waliotoa na walichokibeba. Walmalu 50,000 dinar dhahab, 50,000 dinar ya dhahabu wakatoa kwa ajili ya kuandaa jeshi. تجهزت قريش لحرب الرسول صلى الله عليه وسلم وبعثت نفرا يسيرون في العرب يدعونهم إلى نصرهم. Maquraish wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda vitani, lakini kuna kitu cha ziada wamekifanya safari. Katika vita vya Badr walitoka wao tu, lakini vita vya Uhud wakatuma na watu waende kwa makabila mbalimbali yaliyoko pambizoni mwa Makka kuomba nusra, bimaana wawaletee watu waje wawasaidie katika vile vita. Wa akhadhu lidhalika anwaa min at-tahridh, kutumia njia mbalimbali za kuwatia watu motisha kuja kuwanusuru. Mwamkumbuka vizuri Abu Azzat al-Jumahi, tulimtaja huyu bwana katika matekwa wa vita vya Badr. Hadha ar-rajul usira fi ghazwati Badr al-Kubra. Huyu bwana alikamatwa katika matekwa, katika wale waliotekwa kwenye vita vya Badr. Wamanna alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama akamfanyia fadhila, hakulipa chochote, akamwacha, lakini kwa sharti, bila kulipa fidia. Lakinahu akhadha alayhi alahd annahu ma yuqatilu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, alichukua ahadi kuwa mimi sitakupiga vita ya Rasulullah, pamoja na kuwa ni mushrik, sikupigi vita wala sitamuhimiza mtu yoyote dhidi yako. Na huyu mtu ana kazi kubwa sana aweza kuifanya, kwa sababu alikuwa ni mshairi, ana fasaha sana, lakini alikuwa maskini na ana watoto wa kike. Alikwenda kwa Mtume sana, ya Rasulullah, mimi nina watoto wa kike nyumbani wanisubiri na sina uwezo wa kulipa fidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaonea huruma wale watoto wake, akamwambia nenda, lakini usije ukamnusuru yoyote dhidi yangu, kachukua mimi nachukua ahadi, sitofanya hivyo. Kwa hivyo wa aba an yu'inahum Abu Azzat al-Jumahi. Huyo Abu Azzat al-Jumahi zilipoanza zile shamra shamra za vita, kama mimi sisaidii, sababu mimi nachukua ahadi kule. Famasha ilayhi Safwan ibn Umayya. Safwan ibn Umayya aliposikia hivyo, na yule ni mtu ni kiungo muhimu sana wakati ule, kwa sababu ya yale maneno atakayoyatumia katika kuhimiza watu. Faqala lahu ya Aba Azzata innaka mru'un sha'irun fa'inna bilisanika fakhruj ma'ana. Aba Azza, wewe ni mtu mshairi, sisi tukuomba msaada wa ulimi tu, wewe ulimi wako tukuomba tusaidie nao, kwa hivyo toka na sisi. Faaba, jamaa akakataa, waqala manna alayya Muhammadun yawma badrin wa'ahadtuhu la udhahiru alayhi aduwan abada, mimi amenifanyia fadhila Muhammad alayhi salatu wassalam, na nikamwahidi kuwa sitasaidia adui yoyote dhidi yake, kwa mimi siendi huko. Wa ana afi lahu bima ahadtuhu alayhi, na mimi nitatekeleza ile ahadi ndiyo muahidi. Faqala lahu Safwan, Safwan akamwambia ukhruj ma'ana, Walaka Allahu alayya, wewe toka na sisi, mimi nakuahidi kwa ajili ya Allah na kuahidi ya ahadi, in raja'ta an ughnika, ukirudi mimi nitakufanya tajiri wewe, ile mali nitakayokupa wewe, wewe hutoitwa tena maskini, mimi nakufanya tajiri. Wa in usibta, na ikiwa utauawa katika hivi vita, an aj'ala banataka ma'a banati, binti zako nitawalea pamoja na binti zangu. Yusibuhunna ma asabahunna min usrin wa yusr, ikiwa ni tabu niko na binti zako, ikiwa ni raha wako na binti zangu. Jamaa kusikia habari hizo, basi mwajua tena senti zikamlainisha na mali ikamlainisha, na watoto wakajua watapata furaha, manake ulikuwa tajiri Safwan. Kwa hivyo ikawa fakharaja Abu Azza, akasahau ahadi akatoka. Abu Azza na Musafi' ibn Abd Manaf na Hubairatu ibn Abi Wahb, hawa watu watatu hao walikuwa na ulimi mbaya sana. Kuna watu wajua wakizungumza wewe utakubali tu, wakitumwa kwako kwamba wewe nenda kazungumze naye yule, basi ujue yeye yule atakubali. Wana ulimi sana. Hao watu watatu wakatumiwa, yastanfiruna Bani Kinana wa ahla Tihamata biash'arihim, ikawa hao waenda kuwachukua kabila la Bani Kinana na watu wa Tihama, wale waenda kule wawasomea mashairi tu. Kwa yale mashairi wanayoyatoa yale, wale mabwana waingiwa motisha watoka. Sasa hivi waweza kuimba mashairi mpaka uchoke, kumaliza utaenda zako, mwanzo eleweka. Wakati ule watu walikuwa mabingwa katika lugha, waelewa yale maneno yanayoambiwa, na Waarabu wakienzi mashairi. Hasa kishasifiwa na yale mashairi basi. Lakini sasa hivi imba we mashairi yako, kimaliza nenda kalale tu, hakuna mtu kuelewa, hajui wazungumza nini. Kwa hivyo wayuharridhunahum wa yad'unahum ila harbi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wakawahimiza na kuwatia motisha kuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mipango iliyokuwa imepangwa, wajua ikiwa watu wamekaa wampangia mtu fulani kwa jina lake, huyu hujua mtu amemwogopa sana mtu fulani yule, muangalieni makini sana katika vita. Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu ardahu, amma an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana aliwatandika vibaya sana Makuraish katika vita vya Badr. Na Hamza katika sifa zake alikuwa mrefu, kisha ana kifua, ana mikono kama wale watu muona inua chuma bure bure, lakini huwa mwili mkubwa, akimrarua mtu aweza kumrarua vipande viwili hivi. Na alikuwa shujaa sana, na yeye ndiyo katika mstari wa mbele katika vita, radhiallahu anhu arda. Kwa Makuraish walikuwa na wasiwasi sana na Hamza, haswa Hamza na Umar al-Khattab radhiallahu anhu. Na izza kwa Uislamu Allah aliingiza wakiwa Makka, akajalia sababu ni kusilimu kwa Hamza na Umar radhiallahu anhu. Na Hamza alikuwa haogopi, hajali katika kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosha kusilimu kwake Makka ilikuwa ni sababu, asli yake ni taasub dhidi ya mtoto wa ndugu yake. Alivyoambiwa Abu Jahal amemfanya kadha wa kadha wa kadha, na hii tulieleza huko nyuma. Akaja mpaka kwa Abu Jahal akiwa amekaa na watu wake, na yeye alikuwa ni mwindaji, kabeba uta ule, akampiga nao wa kichwa, akamrarua Abu Jahal, kisha akamwambia nirudishie kama waweza, simama unze. Abu Jahal akabaki chini, akajua huyu nikimchokora nitaleta balaa hapa Makka. Akamwambia mwacheni, mwacheni, kweli mimi nimemuudhi mtoto wa ndugu yake, ana haki ya kunifanyia hivyo. Kwa Hamza kuanzia kule, na alimwambia Abu Jahal, wewe wamtukana mtoto wa ndugu yangu na mimi niko kwenye dini yake, na alikuwa hajasilimu hapo. Ndio akaenda kwa Mtume sallam, bwana mimi nimetamka hivi, anambia ni khairi, Nifanyeje ili niwe Muislamu? Sema kadha kadha. Ndio akaingia katika Uislamu kwa njia hiyo. Na kutoka aingie katika Uislamu alisimama kumuhami mtoto wa ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna visa vingi vyaendelea kuwa Uhud, Hind bint Utba ndio alipanga kumua Hamza, lakini ukweli si hivyo. Jubair ibn Mut'im ambaye baadaye alisilimu, Jubair ibn Mut'im yeye ndiye aliyepanga kumuua Hamza, na kuna sababu. Daa Jubair ibn Mut'im ghulaman lahu habashiyan yuqalu lahu Wahshi. Huyu Wahshi alikuwa ni mtumwa wa Kihabeshi wa Jubair bin Mut'im, si wa Hind. Maana uja watu wakaangalia zile film zile za risala, sijui ndio wakaona ndio masdari yake ya tarehe, ambao ndani yake mashia wameingia wakati ya mambo ya uongo uongo ndani kweli kweli. Kwa Jubair ibn Mut'im ilikuwa katika watumwa wake kuna kijana aitwa Wahshi, wakana yakdhifu bilharbati qallama yukhti'u biha. Kulikuwa na mkuki ule mfupi tu harba, alikuwa Wahshi ajulikana kuwa akiutupa ule mshale hivi nadra kukosa, yani kupata kwake ni 99%, akirusha yuwapata. Akamwita, faqala lahu ukhruj ma'a an-nas fa in anta qatalta Hamzata amma Muhammadin bi'ammi Tu'aymah ibn Adi. Umeelewa? Hamza alimuua ammi yake Jubair ibn Mut'im katika vita vya Badr, walipambana katika vita akamkata kichwa. Sasa Jubair ibn Mut'im ataka kulipiza kisasi cha kuuawa kwa ammi yake Tu'aymah ibn Adi, akamwambia Wahshi, ukimuua Hamza ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuua ammi yangu wakati wa vita vya Badr, haihusiani hii na Hind wala nani wala nani, ni Jubair ibn Mut'im. Na hili jambo amelifanya akiwa yeye bado ni kafiri. Yataka tuelewe huyu Jubair ibn Mut'im aliyefanya hili jambo baadaye akasilimu, na huyu Wahshi tunamzungumza hapa pia baadaye akasilimu, wote wawili hao. Subhanallah. Mwisho hawa hawa waje kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukimuua Hamza fa anta hurrun, basi wewe ndio ushajinunulia uhuru wako. Na hili limepokewa na Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake, babu qatli Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, kataja kisa. Angalia, subhanallah, hiki kisa kimetajwa katika sahihi al-Bukhari, na watu sijui vipi wankinai kuwa hili jambo limepangwa na Hindi, na kwenye sahihi al-Bukhari. Kisha mtu huja wakasema watu tukizungumza mambo kama huja kusema, yani wale watu wote wa zamani walikuwa hawajui kweli. Yani wale maalimu wote walitufundisha walikuwa hawajui. Maskini wanjaribu wao kufundisha kile ambacho walikuwa wajua, lakini walikuwa hawajui. Na ndio maana watu wakakinaishwa hivi, na mpaka leo muulize mtu yeyote alimua Hamza nani, atakwambia Hindi. Nyinyi mwajua kwa nini waibandika kwa Hind? Hind mwishowe alisilimu radhiallahu anha, na mumewe Abu Sufyan pia alisilimu, na mtoto wao nani? Ni Muawiya radhiallahu anhu arda. Kwa mashia wajaribu kwa njia yote waharibu tarehe ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa tuwaambie ni kitu kimoja, wafanye watakavyofanya, alislamu yajubu ma qabla. Akiingia mtu katika Uislamu khalas, yale mambo ya nyuma yote yafutika. Bali yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat mutu bighaidhikum, yale maovu yote waliyofanya yageuka sasa yawa mema. Wewe uonaje Khalid ibn al-Walid namna alivyofanya, kama tutakavyoeleza katika vita hivi. Kisha Khalid ibn al-Walid yuwasilimu, yuwa komanda ambaye hasahauliki katika tarehe, hasahauliki katika tarehe, lakini alikuwa katika safu yao, alikuwa hajapata hidayah wakati ule. Kwa hivyo aliyepanga kumuua Hamza ni Jubair ibn Mut'im.
Na akamchukua mtumwa wake, si wa mtu mwingine, Wahshi. Wahshi wewe ndio utakayemua. Wahshi alikuwa hana kazi nyingine katika vita vya Uhud, na wala ye mwenyewe akijieleza, tunaona atajieleza kuwa mimi sikutaka kupigana na mtu yoyote, na shida gani mimi na Uislamu? Yeye alikuwa mtumwa, na shida gani? Asa mimi namwangalia Hamza na ataeleza namuona apigana kama simba, hakuna anayemkaribia. Kwa hivyo lakini mimi nikamnyemelea. Kwa hiyo akamua kwa khiana, si kwa kuwa eti ampambana naye. Aweza wapi Wahshi kupambana na Hamza? Wapi? Hata akaja na kijikuki chake pale mbele, atararuliwa na mbali, lakini akajificha bila ya yeye kujua, akaja akamvamia. Lakini hivi ndivyo ilivyokuwa imepangwa kuwa Wahshi. Na Wahshi alipomuua Hamza, haya sasa kuna faida gani nishanunua uhuru wangu kisha nianze kuminyana minyana mara ni uwawe, ndio na wahuru na uwawa. Alipomaliza tu huyo kaenda zake, mimi nishamaliza mission yangu niliyoambiwa, nishanunua uhuru wangu nenda zangu. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Wama zalat Quraish tajma'u aljumu'a min hulafaiha, Makuraish wakaanza kukusanya makundi na kabila mbalimbali katika wale waliokuwa marafiki zao, wal a'rab, na mabedui katika kabila la Kinana, wa Tihama liharb Rasulillah sallam. Wajtamaa ilaiha Abu Amir al-Fasiq. Huyu Abu Amir al-Fasiq jitu ovu sana, hili litafanya mambo mabaya sana katika vita vya Uhud. La ajabu, yeye ndiye baba yake Handhalatu ghasil almalaika, mtoto wake kule ni Handhala ambaye pia atauawa kule katika vita vya Uhud. Baba muovu, mtoto katika wabora miongoni mwa masahaba, Handhala radhiyallahu anhu wa arda. Huyu pia akaingia akaleta watu wake 50 kuja kuongezea katika jeshi la Makuraishi. Fatajammaa liquraish 3000 muqatil, Makuraish wakakusanya wapiganaji 3000. Fihim 700 dari'in, kuna dir'a zile 700 wale wenye kuvaa ama katika vifua vyao. Wakana ma'ahum 100 faras, farasi 200, wa 3000 ba'ir, na ngamia 3000 kwenye vita. Waraa qadatu Quraish an yastashibu ma'ahum an-nisa, na wale makomanda wa jeshi la Makuraish wakasema twende na wake zetu. Kwa nini? Hatta yakuna dhalika ablagha fi istimatati ar-rijal wa hatta la yafirru. Ukitaka kukimbia wakumbuka kuna mke wangu hapa, mimi sikimbia hapa. Wana fikra hizo. Yani walikuwa na hasira, yani vile vita walikuwa mvidhamiria, na wakaenda na wake zao haswa. Abu Sufyan kamchukua Hind bint Utba ibn Rabi'a, mke wake haswa, kambeba kaenda naye. Ikrima kambeba mke wake Umm Hakim bint al-Harith ibn Hisham, kamchukua. Si ati wawaambie watu wengine wabebe wake zao, wao makomanda ndo waanza kubeba wake zao, si waambie bebeni wake zenu na wewe. Wao ndio wabeba wake zao, wao wale makomanda wale kina Abu Sufyan, kina Ikrima na wengine, kila mmoja kambeba mkewe. Yani kumaanisha hapa hatugeuki nyuma, ni kufa tufe, lakini hakuna kugeuka. Safwan ibn Umayya kabeba mke wake. Amr ibn al-As, na hapa kabla ya kusilimu pia yeye kambeba mke wake. Kwa hiyo wakakusanyika na wake zao, maahunna dufuf, wakawa beba matwari wale wanawake wapiga. Hata Makureish pia walikuwa wajua kazi ya kupiga matwari ya wanawake, ila hawa wetu hawajui hao mpaka leo. Wanketi jibaba zima, kazi ya kina Hindi hiyo. Ilikuwa ni kazi ya wanawake. Hata Makureish pia wajua. Makureish hawezi kupata jidume zima ati limbeba twari, wajua hii mambo ya kike.
Hiyo wanaofanya ni mukhannathin min arrijal, wale wanaume wanaojifananisha na wanawake ndio washika matwari. Lakini huwezi kupata baba zima ati limeshika twari, wapi wapi, huwezi kuona hivyo. Huwezi kuona hilo hata kwa Makuraish. Kufar Quraish walikuwa wafanyia, wawapa wanawake, nyi basi mtapiga madufu ili kuwahimiza. Wakawa wataja wale waliouawa katika vita vya Badr, wakiwahimiza wale, yuharridhna arrijal ala alqital wa adam alhazimati walfirar, wawahimiza wanaume wapigane wasikimbie wakashindwa. وكانت القيادة عامة إلى أبي سفيان ابن حرب. Kiongozi komanda wa jeshi zima wa juu kabisa alikuwa ni Abu Sufyan. Wa qiyadatu al-fursan ila Khalid ibn al-Walid wa yuawinuhu Ikrimah ibn Abi Jahl. Na upande wa farasi wakampa Khalid ibn al-Walid. Na Khalid ibn al-Walid si kuwa ankurupuka akawa mpiganaji komanda ghafla. Ukisoma katika tarehe yake, kuanzia mtoto alikuwa yuandaliwa kwa ajili ya kuwa komanda, si ati nini, kuanzia akiwa mtoto. Khalid ibn al-Walid, wallahi mimi nimeshangaa, nimeona kuna article yazungumzia kuhusu vile vitu ambavyo alikuwa yuwafanyiwa Khalid ibn al-Walid kuanzia akiwa mdogo. Khalid ibn al-Walid amefanyishwa mazoezi ya kupigana na panga mpaka akawa ni mahir jiddan katika kutumia upanga. Amefundishwa kutupa mishale, yani akiwekwa kwenye kutupa mishale ni mtu ana shabaha ajabu. Akafundishwa kutumia herba ile ya Kihabashi ambayo ya kushika mkono, mkuki, akawa mahiri katika hilo. Akafundishwa kupigana miereka, wrestling. Alikuwa akipigana miereka aangusha mtu yoyote. Huyu mtu mmoja. Akafundishwa kupanda farasi akiwa kijana mdogo. Ukija kwenye farasi usiseme. Kwa hiyo alikuwa ni mwanajeshi aliyetimia katika kila upande unaohitajika wakati ule. Kwa sio kuwa eti panga lake likianguka basi waweza kumpiga mtama. Umpigi mtama. Alikuwa na ujuzi wa kivita wa ajabu sana, na mpaka leo hakuna mfano wake katika ule ujuzi Allah aliyompa, tena haswa alivyoingia katika Uislamu akawa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa akazidisha ujuzi juu ya ule ujuzi aliokuwa nao. Lakini yeye akawekwa katika upande wa farasi akisaidiwa na Ikrima ibn Abi Jahl. Na Ikrima pia baadaye alikuja kusilimu na aliuawa shahidi. Subhanallah. Hawa waliopanga, wewe angalieni hii listi yote iliyotajwa hapa, hawa wote hapa baadaye wageuka Waislamu. Hao wote ambao walikuwa ndio makomanda dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akawageuza wote. Khalid bin Walid akapewa amma liwa fakana ila bani Abdiddar, bendera wakapewa kabila la Bani Abdiddar. Jamaa wamejiandaa upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, hawana habari yoyote. Huku watu wajiandaa, kule habari hazijafika, muda umesonga. Lakini insha Allah taala nitakuja kueleza zilifikaje habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alizipokea vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam habari hizo kwa ajili ya kujiandaa kwenye vita hivi vya Uhud. Tuenda navyo insha Allah taala mpaka mwisho wa Ramadhani biidhnillah, pale tutakapojaliwa kufika insha Allah taala tutaeleza katika yale yaliyojiri katika vita hivi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.